Wewe inakuwaje mtazamaji wa B Mamba TV? Natumai uko mzima afya kabisa. Asante kwa unaweza kutufuatilia every day kwa channel yetu ya B Mamba TV. Fanya kusubscribe na comment and share ili kuweza kupata all of favorite update, ili kuweza kupata taarifa zetu kwa uhakika na kwa haraka zaidi sana. Fanya kutani on the notification ili kuwa kwanza kupata update zetu every day. Ni Tag Kevo Mr Content on this one, the super presenter Mr Content. Au sio? Wanakuambia tomorrow is another day. Fanya cha muhimu leo, na cha muhimu tunakifanya leo ni cha ambacho tunakifanya hapa na mzee wangu hapa au brother wangu kiupande mwingine, itakwenda kupiga naye story moja mbili tatu, kwenda kumfahamu zaidi sana mengi kuhusiana na life yake. Behind the camera, one of the best shooter Mchina Mosi. Inakuwaje kaka?
Mambo poa, kwema,
Kwema kabisa.
mzima upo, takuona karibu.
Kwema. Nipo kabisa. Ya fuka vyuma sana kupoa, nini shida?
Haya ni leo tu sijielewi, yani siku ya leo sielewi, yani unaona sijui, yani sijui Mungu anataka kusema na mimi, sijui hivyo.
Okay. Kitu kama hicho.
Yeah, yani sijui kama malaika wanataka kunishukia.
Okay. Washe kuongea na Mungu kwani?
Ah, sijaweza kuongea na Mungu kwa hadhi gani mimi nikaongea na Mungu?
Inawezekana, sijua wale ambao wanasema kwamba nimetokea Roho Mtakatifu sijui.
Ah, roho zingine za mtakatifu sijui roho sijui nini na nini, ah, mchongo.
Kitu kama hivyo sio?
Yeah, mtu ana njaa yake anatafuta pakula akaingizwa kwa chupa cha maombi eti roho roho, ah, sivielewi.
Roho. Kitu kama hicho kwani vya uongo.
Ah, roho zipo kweli, kuna roho zipo.
Okay.
Unakuta roho inanena kabisa, unasikia hii ni roho inanena, lakini kuna roho zingine ukizisikia unasema ah, hii njaa.
Na hapo unakimbia.
Yeah, lazima ukimbie.
Kitu kama hicho. Okay, watazamaji wa B Mamba TV na mashabiki zako ambao wanapenda kuangalia sana kupitia channel yetu hii hapa ama TV yetu hii hapa, wangependa kujua majina yako kabisa official, yani majina yako ya kizalikio.
Majina yangu ya kuzaliwa naitwa Elisha.
Okay.
Elisha Idai Kalamu.
Kitu kama hicho sio?
Yeah.
Ila kwa jina maarufu Maimuna.
Maimuna. Yaani Muna.
Muna. Eh bana, imekujaje hiyo kwanza?
Muna.
Okay.
Jina la vibe tu.
Jina la vibe.
Jina la brand.
Kitu kama hicho. Kwa maana unapopita mtaani watu wanakuita Muna, unakuwa kidogo unajifeel happy.
Yeah, kwa sababu si unaweza ukajikuta hata wao wasanii, kwa sababu kwa mfano kama wasanii wakubwa wakubwa wa nchi hawa.
Kabisa.
Anajiita Diamond, yani lile jina la Diamond jina lake la brand, jina lake la mziki, jina lake la ustaa. Na mimi ndio jina langu la ustaa Muna.
Kitu kama hicho sio?
Yeah, kila mtu na nyota yake.
Kwa unaweza ukaniambia kwamba lilianzaje anzaje ama lilikuja toka lini yani?
Jina la Muna nimetrend nalo na takriban miaka 2 nipo na Muna.
Miaka miwili.
Lakini nilikuwa sijalitangaza kwenye media bado.
Kitu kama hicho sio?
Yeah.
Kwa maana uliamkaga tu na kusema kwamba mimi lazima nijiite Muna. Hivi ni kitu gani ambacho ulikifikiria zaidi sana?
Yani kitu ambacho nilichokifikiria mpaka after room nikafika nikaanza kujitangaza naitwa Muna, naitwa Muna.
Okay.
Yani nilipenda tu, moyo ulinituma.
Kabisa.
Nianze kujiita hivyo.
Kitu kama hicho sio?
Yeah, kwa sababu nilijiangalia confidence nilionayo nini, sema wapi, tumia Muna.
Muna kabisa. Okay, hivi kwa watu ambao wanakutazama, unajua kuna wengi hawajaelewa kiupande mwingine kufuatana na uongeaji, stylish pia na lifestyle ambayo unaishi kwanza sasa hivi. Hivi unaweza kuambia kwamba ni jinsia gani? Yeah.
Mimi wa kiume, baba wa familia.
Wa kiume kabisa.
Yeah, baba wa familia.
Wa kike kabisa. Na watoto wangapi mzee?
Wanne.
Wanne. Lakini ukiangalia zaidi sana kwa muonekano pia na watu jinsi wanavyokuonaga nini, wanakuchukulia kama vile style za kike kike hivi, mtu wangu, hivi inakuwaje hiyo swala?
Wale kuna watu wananichukulia hivyo na watu wananiita sana sijui shoga sijui nini, nilishakataa. Nikasema mimi sio shoga, mimi ni mwanaume. Bali tu tena nimekamilika na niko vizuri, standard liquid.
Lijali kabisa. Kitu
Usidanganywe sijui yule anatembea kama mwanamke, sijui anazungumza kama mwanamke, sijui ana confidence za kike, sijui mambo yake yote ya kike.
kama hivyo.
Yaani kila mtu na idea yake atakayojisikia kwanza nayo, kwa sababu kwenye maisha kuna kitu ambacho kinasemagwa kila mtu ana upataji wake wa pesa na kila mtu ana njia yake.
Kabisa.
Mi ndo njia yangu. Na kuna mwanaume anaweza akapewa homoni za kike, mwanamke naye akapewa homoni za kiume. Hiyo ni kitu ipo.
Kweli kabisa.
Na kuna mwanaume anaweza akaandamwa na hivi vitu vya kidunia kama hao majini nini, yeah, wanaweza wakaniandama hivyo.
Kitu kama hicho.
Kwa mimi najikuta tu hivyo hivyo hivyo, sijielewi.
Kitu kama hicho sio?
Yeah, lakini nishaga tembea tembea baadhi naambiwa na jini la kike na jini la kike sijui na nini.
Okay.
Hivyo itabidi nivumilie.
Kitu kama hicho sio? Hivi unaweza kutuambia kwamba hii hali ilikujaje kujaje na ilianza toka lini? Ulizaliwa hivyo hivyo ama ilikuja ghafla tu mzee wangu?
Nilitoka tumboni kwa mamangu hivi hivi.
Hivyo hivyo kabisa.
Yeah.
Ina maana sio hali ambayo kabisa imekuja kubadilika kiupande mwingine kwenye maisha yako.
Hapana. Yaani ni hali ambayo Japokuwa huwa kuna muda naumia na kupiga magoti chini na kumlaumu Mungu wangu, kwa nini umenileta hivi?
Kabisa.
Kwa nini nipo hivi kama mimi? Najikuta mwanaume wote tumepewa ni jinsia la kiume, lakini najikuta nikipita na mwanaume mwenzangu, yani mimi najisikia hadi aibu kabisa.
Kabisa yani. Pole sana mtaalamu.
Nishashukuru Mungu.
Okay, hivi haikupi shida yoyote kwa familia yako ama kwa watoto wako ambao umesha kuwa nao ambao ni watoto wanne kiupande mwingine?
Inanipa shida sana kwa familia yangu, kwa sababu familia yangu nao si unajua maneno maneno unavyowaga vinaingilikaga.
Huwa vikosekana kabisa.
Yule tumeshakutana, yule mtoto wenu sijui ni 1 2 3, sijui ni 1 2 3, lazima familia iumie.
Kitu kama hicho.
Lakini kwa ile familia ambayo wanajua huyu mtoto wetu anasumbuliwa na 1 2 3, haiwezi kaumia.
Haiwezi. Kitu kama hicho sio.
Yeah.
Hivi tofauti na hapa kambini Nyarugusu, uliwahi kuishi wapi?
Mimi nishaishi sehemu nyingi.
Sana.
Na yani sio kuishi, yani nimeshatembea sehemu nyingi.
Tembea kabisa.
Yeah.
Ni pamoja na familia au vipi? Wewe mwenyewe tu.
Ndako tu mimi mwenyewe kwenye brand zangu, kwenye mambo yangu, kama hivi ningechukuliwa njoo tu ndo katoe show sehemu fulani, njoo kaimbe hivi, naenda kurekodi huko audio, naingiza sauti.
Kitu kama hicho. Yeah.
Wanaume kwenye video wanaenda wengine.
Kitu kama hicho sio. Ina maana wewe ushawahi kuoa?
Ndoa kabisa mchana kweupe.
Kweupe kabisa.
Kweupe kabisa.
Kwa maana wife ipo wapi mpaka sasa hivi?
Mke wangu yupo Kigoma.
Ipo Kigoma na familia kwa ujumla.
Yeah.
Mtoto wako kwanza na miaka mingapi?
16, 13.
13.
Ya maana ni 2012 tarehe 8 mwezi wa 10.
Okay, umekuza mtoto wako. Hapo hapo mbeleni ni heshima.
Yeah. Yaani karibia na yani nasema uzuri wa bahati ni wa kike, na akiolewa nitaanza kuitwa baba mkwe.
Na maana ukirudi hivi utakuwa umeshaitwa baba mkwe.
Yeah, inawezekana, inategemeana.
Kitu kama hicho sio. Okay, hivi tukisema kwa upande ambao uliweza kumpata mke wako, haikukupa shida yote kuweza kukubaliana na wewe kwamba uweze kuolewa na wewe na kuweza kuzaa na wewe kwa upinde, na wakati upo kwenye hali kama hii hapa?
After room kwanza mimi sijapata shida mno, alafu mimi kwanza sinaga nyota eti sina nyota ya kuku nitapendwa na wagongo wa vienyeji, hapana.
Kabisa yani.
Na sijawahi kukataliwa na mwanamke hata siku moja.
Uhakika. Kabisa yani.
Yaani sijawahi.
Kama hivyo.
Sijawahi kabisa.
Okay, hivi ni kipi ambacho kinakudisappoint wewe one day tu ukitembea mtaani nini afu watu wakuangalia na kuwa kama vile unacheka kidogo, wanakuwa kama vile wanakushangaa wewe tu wakati mpo watu wengi hivi, ni kitu gani ambacho kinakudisappoint hapo, kinakuumiza?
Kwa sababu ni kitu hawajawahi kuona. Na ni watu ambao hao hasa kama hao watu wa mwetu Nyarugusu kambini.
Kabisa. Kabisa, watu shamba shamba nini.
Utoke Kongo ufike Nyarugusu, uanze muhimu RCC, vipimo, chanjo, semina, kwenda Marekani na ukajitangaza umekuwa na mabrand.
Kabisa. Okay. Kitu kama kabisa.
Tembea kwanza, jaribu kuzurula, kwa sababu ukitembea ukienda kukuta, kwa sababu sio mimi tu, kuna wengi zaidi yangu.
Uhakika. Wengi sana kabisa.
Mashoga wapo wengi wanaonekana kabisa, shoga huyu unamuona, unapita tu unamwacha na mambo yake.
Kitu kama hicho kabisa.
Yeah, lakini humu wakiona mimi hivyo, wanachukulia wale wa kule ndio mimi.
Ndio
Yeah, yani mimi naitaga ushamba.
shamba kabisa. Bana, one day tu kuweza kujiforce, yani uweze kukaa kistyle, yani standard ya kiume kiufupi, yani tuseme ukajitahidi tu ukabadili mwendo, ukabadili hata yani tuseme zile hali ambazo unazo, ushai kuforce kuzibadili kiupande mwingine?
Nikiwa naingia ukweni huwa na force.
Waga unaforce.
Yeah.
Kwa sababu kweni ndo pako vipi hapo?
Hey, pagumu.
Kitu kama hicho sio? Kwa sababu kule ukienda na hali kama hizi unaweza ukaona, ama hofu yako waga ni nini? Unaweza ukaambiwa kitu gani?
Ah, siri ya moyo hamna.
Rudisha mtoto wetu. Kitu kama hicho.
Matusi anaweza kapata mke wangu, anaweza kaambiwa mume wako naye sijui 1 2 3 nini, anapakuliwa. Ah, wapi? Sasa nataka hiyo kujikaza.
Kitu kama hicho sio?
Alafu pale ukweni unaingia ukiwa kwenye boda boda unashuka, ni unaona ukweni hapa unashuka boda pale unaingia ndani kiba umetulia kwenye kiti.
Okay. Kitu kama hicho.
Yeah.
Tunakuwa hivyo kabisa serious na maisha.
Sasa hapo unacheka cheka vya nini? Msiba ya harusini.
Kitu kama hicho. Ni kweli. Okay, hivi kuna siku fulani tu ushawahi kusikia kwamba maana waga wengi wanasema kwamba eti ukiwa ona mtu yupo kwenye hali za hivi ujue ni majini, sijui ni mapepo ambayo ametupiwa. Hivi waga kipande wako waga unaamini kitu kama hicho kwamba huenda ni jini ama ni pepo?
Yeah, mimi naamini.
Unaamini? Kwa ndio kitu ambacho kinaishi ndani yako.
Naamini kabisa kwa sababu huwa kuna muda nakionaga.
Kitu kama hicho. Kweli kabisa.
Kuna muda kabisa nakionaga.
Kabisa. Hivi unaweza kutuambia unafikiri sababu ya wenyewe kuja kwako ama sababu ya wewe kuwa hivyo ni wenyewe?
Yeah, mimi naweza nikasema ni wenyewe kwa sababu kuna muda hapo nyuma walikuwa bado hawajajikolea kwenye mwili wangu.
Okay.
Kuna mazingira nilikuwa nayo.
Okay.
Nilikuwa mchafu mchafu sana, nini nini nini.
Kabisa.
Lakini Nilikuwa sipendipendi masuala sana sherehe sherehe, sijui shughuli shughuli, sijui nini, nilikuwa nimejikita zangu na masuala yangu ya kwaya nini, lakini nijikuta tu hafla nikaanza kukataa masuala ya maombi.
Kitu kama hicho.
Nikaanza zangu kujikataza, nikavipuuzia, afu nikajikuta nimeweza kuwa msafi msafi sana, yani kwa siku kwanza asubuhi mpaka jioni. Yani siwezi kukaa kwa siku nimenoga mara tatu.
Kitu kama hicho.
Alafu mimi kwa sio kwa, yani ilikuwa sio kwa dadangu.
Mara tatu.
Kwa nini utashindaje kuelewa hapo na kuamini kitu?
Kitu kama hicho. Kabisa.
Yeah.
Okay, hivi unaweza ukahisi ni kipindi gani ambacho unahisi viliweza kukujia kiupande mwingine, ama ulifanya kitu kipi ambacho cha ajabu ambacho kisababisha?